Huyu ni baba ambaye hayupo kihisia na hayupo kimwili. Kwanza ni baba ambaye hayupo kihisia, lakini vile vile baba anaweza asiwepo kihisia na asiwepo kimwili. Baba ambaye hayupo kihisia ni baba ambaye anakaa tu amenuna, hana time na watoto wake, hawezi kupiga story na watoto wake, hana muda kabisa wa kufanya vile vitu vya kijinga na watoto, kuchezea matope, kucheza cheza na watoto, hana huo muda. Na utafiti unaonyesha kwamba wababa wana uwezo mkubwa sana kucheza na watoto michezo ya aina mbalimbali kuliko wamama. Kwa baba kama hana time na mtoto, huyu mtoto tayari anaumia kihisia. Na ikifikisha umri kadhaa hivi kama mwaka wa 5, wa 6, wa 7, watoto wanaanza kutamani kuwa sana na ukaribu na wazazi wao. Kwa hiyo huyu baba ni baba ambaye anakaa tu amenuna, hacheki na watoto, hapigi story, ana kijana lakini haongei naye, hazungumzi naye kuhusu maisha ya kale, jinsi alivyoishi kama kijana, alipita wapi, alienda wapi, mpaka amefika wapi, amefikaje hapo alipo. Hana muda kabisa. Kwa hiyo tunasema ni baba ambaye kihisia hayupo, absent father emotional, hayupo. Kwa hiyo baba asiyekuwepo kihisia anajeruhi sana watoto.